Inspekta mkuu wa polisi Japhet Koome amewataka Wakenya kuwa makini na kufuata sheria za barabarani wanaposafiri kuelekea maeneo tofauti nchini kwa ajili ya sherehe za Krismasi na mwaka mpya. Wakati huo huo, sekta ya bodaboda imetakiwa kushirikiana na polisi ili kupambana na uhalifu wakati huu wa likizo. Mwanahabari wetu Geoffrey Nyongesa na mengi.
Kwa mujibu wa inspekta mkuu, vifo vingi msimu huu wa Krismasi na mwaka mpya hutokana na ajali za barabarani. Anasema ajali hizi hutokana na msongamano barabarani na kinachochangia zaidi ni idadi kubwa ya wanaosafiri pamoja na mvua kubwa iliyosababisha mafuriko na kuharibu njia katika maeneo tofauti.
Most of these cases, we are talking of non-compliance with traffic regulations and rules, such as operating defective vehicles, failure to use safety belts by commuters, speeding, driver fatigue, then driving under the influence of alcohol, drugs, and dangerous overtaking.
Wakati huo huo, katibu katika Wizara ya Usalama Raymond Omolo amewataka wahudumu wa bodaboda kushirikiana na serikali kukabili visa vya utovu wa usalama msimu huu wa likizo.
Streamlining of this sector and the maintenance of safety are intertwined objectives that demand our collective attention. And by working together to implement robust policies, enhance safety measures and raise awareness within our community.
So if these people can be incorporated in the county security committees, watawasaidia sana kudeal na maneno ya insecurity.
Alisema hayo kwenye mkutano uliofanywa na viongozi wa usalama pamoja na wahudumu wa bodaboda kujadili namna ya kukabili utovu wa usalama nchini. Geoffrey Nyongesa, NTV.